J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, hujambo na uhali gani mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja burudani pamoja na michezo. Mimi naitwa Christopher Beda na nyuma ya kamera yupo AP Class Ware. Naam, ni exclusive interview dhidi ya Ibrahim Ambokile, kulia kwangu chuma cha Mjerumani, mchambuzi masuala ya soka nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Nipo naye hapa tuzungumze mawili matatu kwa yale yote ambayo yanaendelea katika ndani ya nchi na nje ya nchi. Tunafahamu kwamba ndani ya wiki hii kuna mchezo wa kimataifa. Wawakilishi ni mmoja tu, Simba Sports Club mnyama kutoka Tanzania akiwa New Amaan Complex Zanzibar kumenyana dhidi ya Stellenbosch. Tunatazama mchezo kwa aina gani? Kwa yeye anaonaje? Simba anakwenda kufuzu ama inakwenda kuwaje? Kwa sababu ndio kwanza anaanzia uwanja wa nyumbani. Ibrahim Ambokile, chuma cha Mjerumani, mambo vipi?
Mimi nashukuru Mungu niko poa sana. Niko poa vibaya mno.
Yes, bwana, tuna mwakilishi mmoja Tanzania, Simba Sports Club, akimenyana dhidi ya Stellenbosch. Anaanzia nyumbani. Kitendo cha kuanzia nyumbani kwa Simba ni faida ama inakuwaje na vipi hatima ya Simba?
Yeah, Simba kuanzia nyumbani dhidi ya kikosi cha Stellenbosch kwangu ni faida endapo tu Simba ikicheza kama Yanga nusu fainali dhidi ya kikosi cha Marumo. Inaweza kuwa ni faida maradufu kwa Simba Sports Club endapo ikicheza kama Yanga, kwa sababu inatakiwa iige Yanga ilivyocheza nusu fainali dhidi ya kikosi cha Marumo Gallants. Lakini vinginevyo sitegemee kupata aibu ya taifa au mimi kuumbuliwa au kufedheheshwa. Lakini kimsingi ni mechi ambayo naitazama kwa Simba kuwa na advantage kubwa kwa sababu ya kucheza nyumbani, lakini na hata ubora wao waliokuwa nao hadi kufikia hatua ya nusu fainali. Simba haijafika kwa bahati mbaya, imefika kwa mipango na mikakati ya hari na morali, na ndio maana imeweza kufika katika hatua hii ya nusu fainali. Stellenbosch ni moja kati ya timu ambayo ni changa, ambayo ni underdog kwenye mechi hii dhidi ya Simba ambayo ni giant. Ninaona kabisa kwamba mbali na kwamba ni underdog ile timu, lakini lazima ipewe heshima yake inapokutana na mnyama Simba, kwa sababu mpaka inafika hapa haikupigiwa kura za ndio sasa nenda nusu fainali. Hapana, ni ubora wake hadi kuweza kufika nusu fainali, na mbaya zaidi kumtoa bingwa mtetezi. Kuna attention kubwa sana ambayo Simba wataingia nayo, kwa sababu timu ambayo imetolewa pengine ingekutana Simba ni Zamalek, ambayo Zamalek si kwa bahati mbaya hakuna mtu ambaye hajui ubora wa Zamalek, lakini kulingana na approach nzuri wa kocha wa Stellenbosch akaweza kuiondoa Zamalek. Nini manake? Hii inapelekea kuwa na ugumu kwenye mechi ya Simba. Unanipata vizuri? Haimaanishi kwamba Simba iweze kushinda. Hapana. Uhakika wa Simba kushinda inawezekana endapo kama ikipunguza makosa katika eneo zima la kujilinda, kama ikipunguza makosa ya kukosa nafasi, inaweza ikafanya kitu kizuri kabisa na kutuheshimisha Watanzania. Lakini all in all, Simba ili uweze kufuzu kwenda fainali inabidi iige Young Africans ilivyocheza kwenye mashindano haya ya Confederation.
Sawa. Na tamani kufahamu pia mzani wa kikosi cha Stellenbosch na mzani wa kikosi cha timu ya Simba. Achilia mbali kwamba uwanja nyumbani unatumika vizuri, kwamba unaweza kufanya vizuri, lakini kuna mzani wa timu kuwa bora. Natamani kufahamu hapo Simba na Stellenbosch nani yuko bora zaidi na mwenye asilimia kubwa kufuzu?
Yeah, mimi ninachokiona timu zote ni bora. Simba na Stellenbosch zote ni timu bora. Kwenye mechi kinachongamuliwa mara nyingi ni namna gani ambavyo umefanya makosa na umeadhibiwa na nani au na mpinzani wako. Kwa hiyo ninachokiona hii mechi pengine inaweza siwe na goli nyingi sana, lakini moja kati ya timu hapa ni wajibu au ni lazima iende finali. Kwa hiyo siwezi nikasema timu fulani inakwenda. Ndio maana kuna uchambuzi wa kabla na baada. Kwa hiyo mechi itakapokuwa imepigwa ndio tutajua sasa nizungumza nini. Kwa sababu mimi sio shehe kwamba sasa Simba hapa itoboe. Ila ndio ninachokisema, Simba iige Yanga ilivyocheza nusu finali hadi kwenda finali. Ikiiga Yanga hapa, mtakuja kunishukuru hapo baadaye.
Kwa mfano kama mifumo gani ambayo ndio hii?
Maanake Simba ikicheza kama Yanga ikifuzu finali, maanake itabidi ishukuru Yanga. Kwa maana gani?
Imetoa mwanga wa kuweza kucheza vizuri katika mechi ya nusu fainali, lakini vinginevyo haitakuwa aibu ya nchi.
Sasa wanaigaje Yanga wakati Simba ni Simba na Yanga ni Yanga?
Ni namna ya kuweza kujilinda mapungufu. Timu hii ya Stellenbosch inatoka Afrika ya Kusini, si ndio? Marumo yanatoka Afrika ya Kusini, silifungwa na Yanga Afrika, si ndio? Watu wanaweza wakasema kwa sababu ni timu ambayo ilikuwa inaenda kushuka daraja, si ndio? Lakini sio sababu. Timu ambayo inashuka daraja imeenda semi final Confederation Africa. Wewe ligi yako inaweza kumpeleka mtu huyo? Maana yake timu kuna mpango mkakati walikuja nao wa kufanya vizuri baada ya kuona plan namba 1 imefeli, wakaenda plan namba 2. Tuipeleke Ken Gold. Itatoboa huko? Hakuna. Nini maana yake? Wanatakiwa kuiga Yanga. Cha kwanza ni kupunguza makosa, kucheza kwa ubora, kutumia nafasi. Naposema Simba nusu fainali hii icheza kwa kuiga Yanga ambayo ilicheza nusu fainali na Marumo, ni kupunguza makosa, ni kutumia nafasi, ni kucheza kwa ubora wa hali ya juu. Yanga ilishinda home and away. Wewe sema kibonde. Yanga ikicheza na timu nyingine ikishinda, watu wa Simba wanasema Yanga imecheza na kibonde. Yanga hii imeifunga Simba mara 4 mfululizo. Kwa hiyo Simba ndio kibonde.
Inawezekana.
Yaani tuweke sawa sentence hapa sasa. Yanga ikicheza, ikishinda imecheza na timu mbovu. Simba ikishinda, oh tumekutana na timu ngumu. Ah, haiwezekani. Sawa. Namna ambavyo Simba ilivyocheza na Stendi, namna ambavyo Simba ilivyocheza na Fountain Gate ni tofauti ambavyo Yanga itacheza na Fountain Gate. Approach tofauti. Sawa. Kocha wa Fountain Gate alipocheza na Simba, alisoma Simba akajua hapa ni kabane sehemu fulani. Na safari atakuja na approach nyingine. Kwa hiyo usiwe kashangaa wewe ukapata wakati mgumu ukaenda sare 1-1, mwenzako kaja kapiga 6 au 5, unakuja kusema kasana na kibonde, mbona hukumfunga? Unalipata vizuri? Maana yake nini? Kila mpinzani ana approach yake, lazima muheshimu mpinzani. Na haya mambo tuache mambo ya kishamba. Yaani Yanga ikishinda timu mbovu, ukishinda wewe haka. Haiwezekani.
Au ikishinda goli nyingi unadhamini GSM?
Oh, mdhamini GSM. Kama unataka wewe GSM aweke kwako. Kama ukisema mdhamini GSM, wewe umefungwa mara 4 mfululizo, GSM kakudhamini.
Hapana.
Sasa maana yake nimekufunga wewe kwa sababu ni mbovu. Wanipata vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Umefungwa kwa sababu wewe umekuwa na mapungufu, umeruhusu kufungwa. Short and clear, kwa shida iko wapi?
Yeah, sahihi.
Kwa Simba icheze kama Yanga nusu finali. Kupunguza makosa kabisa na kushinda home and away. Tapata heshima nchi.
Moja ya kitu ambacho wanajamini watu ni kutokana na Fadlu Davids kuwafahamu baadhi ya wachezaji wa timu ya Stellenbosch. Vipi hii ina faida kiasi gani labda yeye kuwafahamu baadhi ya wachezaji au kwa sababu baadhi yao walishawahi kufundisha inasemekana hivi?
Hapana, mimi siwezi nikafike katika hilo. Ubora wa Simba ndio ambao utakwenda kuamua game. Umenipata vizuri? Anawajua kivipi? Fadlu Ahmed Davids amekuja huku wale wamefanya usajili wa wachezaji wengine. Ni mambo ya kishamba. Yaani haina tofauti na mtu anasema kocha Gamondi alikuwa anatembelea upepo wa Nabi. Wewe sio mtu wa mpira.
Yeah.
Umenipata vizuri? Haya, Fadlu Ahmed Davids ametembea upepo wa Benchikha.
Hapana.
Sasa Benchikha amesha robo finali na Simba. Huyu kaenda. Tunasemaje hapo? Ametembea upepo wake. Kila kocha ana play style yake. Umenipata vizuri? Yaani sasa na wewe leo umeenda kumua mwanamke ambaye alikuwa ana mume wake akafariki. Utakuwa unaishi na mwanamke kupitia mfumo wa mwanaume aliyopita?
Hapana.
Alifariki.
Hapana.
Haiwezekani. Au ambaye ameachana naye?
Hapana.
Haiwezekani. Na utakuja na utaratibu wako, mke wangu nataka tuishi hivi. Unanipata vizuri?
Napata vizuri.
Lakini sasa ukishaona mtu anazungumza maneno kama hayo, hawa wanaochelewesha kwenye maendeleo ya mpira wa soka letu. Wote wanaosema kocha fulani kaondoka, kocha huo anapitia upepo fulani, hawa ndio ambao wanaochelewesha maendeleo ya soka la Tanzania. Huwezi ukasema anakuuliza wewe swali.
Kabisa kabisa.
Ramovic aitembelea upepo wa Nabi wa Gamondi.
Hapana.
Sawa. Ramovic nani huyu Hamdi ametembelea upepo wa Ramovic.
Hapana.
Kila kocha ana play style yake. Unapata vizuri. Kwa hiyo hata kwenye mechi ya nani hawa? Yaani hawa Simba na Stellenbosch. Yaani sitaki kuamini 100% eti kocha kwa sababu anawajua ili hakuna kitu kama hicho. Ubora wa wachezaji, namna ambavyo Simba itakavyocheza na kubaini mapungufu ya wapinzani. Haya, akifungwa hapo utasemaje? Haya, hicho kitu mfano ndo Simba imefungwa na kocha anawajua.
Pengine itakuwa
Tunafanya tumfukuze kocha.
Sasa kwa kuna wakati quality inaweza ikaamua hata kama unamjua mtu. Unanifahamu vizuri?
Fahamu vizuri kabisa.
Nakupa issue moja. Pep Guardiola amefanya kazi na Mikel Arteta. Hajafungwa.
Fungwa.
Wamepata vizuri? Haya, Arsenal hajafungwa, hajawahi kufungwa na Arsenal. Na Man City.
Fungwa.
Sasa unakujaje kusema upuzi kama huo? Yaani kwa sababu unajua tu fulani utaenda kushinda. Nani kakwambia? Hakuna kitu kama hicho.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Ila ubora wa Simba utakwenda kuamua game. Yaani kwamba eti kocha anawajua Afrika Kusini kwa kushinda nchenja akifungwa. Utasemaje? Ndio hao wanakimbia. Na hii eneo tofauti juzi nawaambia watu. Arsenal ilivyo, Madrid haiwezi kutoboa nyumbani. Watu wanajilipua huko. Madrid anashinda na 8. Wewe anamfunga nani wewe? Juzi wananifuata. Bwana ulisema uligundua nini? Mimi nikapa sentensi moja tu. Real Madrid haina tofauti na timu ya taifa ya England ambayo imecheza Euro final na Spain. Walipata vizuri. Real ikishika, yani akishika mpira Mbappe anajua ni Mbappe kama Mbappe. Akishika Bukayo Saka anajua ni Arsenal inacheza inaenda kushambulia. Unaelewa vizuri?
Wala vizuri.
Sasa sijajua watu wana changamoto gani. Kwa mimi sioni kama ni hoja kusema kwamba kwa sababu anawafahamu, ila yeye ataangalia. Maana kwenye game wakati mechi inapochezwa kuna kitu inaitwa game reading. Kumsoma mpinzani wakati mechi inachezwa. Unanipata vizuri kwamba huyu ametaiti wapi nikatekenye wapi acheke. Shida ya mpira umevamiwa na watu wauni sana. Umevamiwa na watu wauni sana. Yes.
La mwisho, unaamini kwamba ile ni neutral ground kwa upande wa timu zote mbili ama mwenye faida zaidi ni Simba?
Hapana, hapana, hapana. Zanzibar ni Tanzania. Ubora wa timu unashinda popote. Unanipata vizuri? Yaani sitaki kuamini kwamba Simba iteseke ni neutral ground. Hapana. Basi mna mambo yenu mmefukia Benjamin Mkapa pengine. Lakini quality ya timu popote inashinda. Yanga michuano hii ilipasua sana opponent wake. Ilipasua sana. Kwa nini? Ubora waliokuwa nao. Shida ya Tanzania, mtu wa Simba hawezi kuappreciate ubora wa Yanga. Mtu wa Yanga wa kuappreciate ubora wa Simba ni changamoto. Kwa nini? Tuondoke huko. Ikifika wakati, mfano, kuna wakati Kibu Dennis aliwafunga Simba, aliwafunga Yanga Afrika. Si ndio? Watu wa Yanga baadhi wakampigia makofi Kibu Dennis goli lake lile. Huo ndio mpira. Unanipata vizuri? Sasa wewe leo hii hutaki kuappreciate ubora wa opponent wako eti kwa sababu ni utani wa jadi. Utani wa jadi ujinga huo. Haiwezekani.
Sahihi.
Inapofika wakati leo hii Simba ikifika fainali ikichukua ubingwa, lazima wana Yanga waipe heshima Simba Sports Club. Lazima. Atakuwa ni mtu muhuni tu sio wa mpira. Yaani wewe Simba ilete ubingwa wa Confederation ya Afrika alafu useme timu mbovu.
Wakati wewe ulileta medali.
Wewe umeleta medali utakuwa mwenda wazimu. Lakini kama ikileta ubingwa, lazima ni deserve pongezi. Vizuri kabisa.
Na ndio maana umetoa mfano kwamba wa hii kwanza kwa Yanga ambao waliingia finali.
Ndio maana nikasema mpaka dakika hii bado Simba inatakiwa kujifunza au kuiga kwa Yanga ilichezaje semi final. Sawa? Iende ikaprove wrong wana Yanga kuchukua ubingwa. Bwana wewe ulifeli ubingwa kuchukua, sisi tunauleta. Yaani short and clear, na utaona. Ya Simba ikileta ubingwa wa Confederation, nchi itatulia vibaya mno. Na taheshimiana hapa mjini.
Hapana kuna kelele. Heshima itakuwepo.
Haitakuwepo heshima kubwa tu.
Sababu kweli watu walichukua medali mpaka leo.
Na ndio maana mimi mapema nikasema, wakati nazungumza kwenye hatua robo finali, watu wakajua mimi chizi. Nikasema hii Simba hii inabidi icheze kwa kuiga Yanga kwa kujibu kwa vitendo. Unanipata vizuri? Kwa sababu inachokifanya Simba saa hizi kwenye mashindano ya Confederation, Yanga ilifika finali. Na ndio maana nikasema Simba ili iwazibe mdomo Yanga Afrika, ilete ndoo tu. Mwana Simba anaona kama kosa. Tuige Yanga kivipi?
Maendeleo
Unajiuliza uinge Yanga kivipi? Wamefika finali. Oh, mwaka 93, mwaka 93 kwetu yanaitwa mashindano gani? Oh, mwaka 2003 mashindano yapi?
haijulikani.
Mwaka 93 huku Mbezi Mapolishe tunazungumza saa hizi. Unaelewa vizuri?
Kuelewa vizuri.
Lete ndoo sasa hivi.
Sawa sawa.
Unaelewa? Yaani mimi sidharau Simba, ilete ubingwa ijitofautishe na Yanga. Unanipata? Na hapa ananielewa mwenye A2, D2 kafeli, hawezi kunielewa.
Nakupata vizuri. Sawa sawa.
Unanipata vizuri?
Nakupata vizuri kabisa.
Kwa hiyo ndicho ambacho natamani kukiona. Walete ubingwa. Wakileta ubingwa ni heshima kwa nchi, lakini pia ni heshima kwa wanasimba, ni heshima kwa viongozi wa Simba, lakini pia ni heshima kwa nchi kwa ujumla.
Kwa maana kwamba hata leo wana Yanga watakwenda kupata spirit, kwa sababu wakati Simba inashiriki michuano mara kadhaa kufika kwenye quarter final, ile Yanga ilikuwa inawaumiza. Watu wanafikaje quarter final kila siku? Wanipata vizuri? Wao wakaja wakajaribu ligi ya mabingwa barani Afrika, wakaanguka kwenye Confederation, wakaenda final. Si ndio? Maana yake kwenda kitendo cha kwenda final wamewaumiza wana Simba. Sasa hivi Simba wanafanya kazi ya kuprove wrong na Yanga kwamba sisi tunakwenda kuchukua ubingwa. Wanipata vizuri? Wenyewe ukiwaangalia hawaeleweki. Mwanzo ligi haijaanza, hofu zimewatanda, tunajenga kikosi. Walipoanza kuongoza ligi lazima ubingwa tuchukue. Sawa. Baadaye sisi malengo yetu ni kufika nusu finali. Sasa hivi hatuishii hapa, tunaenda mbele zaidi. Unanipata vizuri?
Pata vizuri.
Wewe kama unajiamini, wewe mke ushamtolea mahali kila kitu, unaogopa nini? Mzalisha watoto huyo.
Kuna la kuogopa.
Maliza kazi.
Sawa bwana, wewe nikushukuru sana.
Nashukuru.
Sawa.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.